Tuangazie taarifa inayosema mamlaka ya hifadhi za taifa nchini imeishukuru serikali kwa kuipatia fedha za afua ya Uviko 19 kwa ajili ya uboreshaji miundombinu hifadhini. Akizungumza hivi karibuni katika mahojiano maalum na TBC, kamishna mkuu wa uhifadhi William Mwakilema amesema TANAPA ilipatiwa bilioni 46 kati ya takriban bilioni 90 zilizotengwa kwa ajili ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na fedha hizo zimetumika kuboresha miundombinu hifadhini ikiwemo ununuzi wa vifaa kazi, utengenezaji barabara na uboreshaji viwanja vya ndege.
Fedha hizi zimesaidia kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo ingine kuboreshwa na ingine kujengwa upya kabisa mahali ambayo tulikuwa hatuna malango ya kuingilia wageni. Haya ni muhimu ili kuweza kuweka huduma bora ili wageni waweze kupata huduma bora kwenye malango hayo. Hifadhi ambazo zimenufaika kwenye ujenzi wa malango ya kuingilia wageni, mojawapo ni hifadhi ya Mkomazi, lakini pia ni pamoja na malango hayo imeambatana na huduma mbalimbali zikiwemo pia hata nyumba za watumishi na huduma zingine kwa watalii. Lakini pia huduma zingine muhimu ambazo tumeweza kunufaika nazo kwenye fedha hizi za Uviko ni pia usafirishaji, yani huduma za viwanja vya ndege.